Wasallam wa ala alihi wa ashabihi shurafa. Rabbi shadhi bi Makkah mubaraka wa hudan lil alamin fihi ayatun bayyinat. Allahu alayhi wasallam kutoka Madinatul Munawwara. Baada ya safari yetu hii ya kheri ambayo ni matumaini yangu, ambayo ni safari ya kwenda kutimiza nguzo miongoni mwa nguzo tano anaitaja al-Hajj, kwenda kuhiji rahisi na uwezo wanao kwa wale wenye uwezo. Mtume sallallahu alaihi wasallam atarudi kama amezaliwa leo, yamefutwa. Katika hadithi nyingine Bwana Mtume sallallahu alaihi yani dhunub wal faqra kama yanfi al-kir khubath al-hadid. Fanyeni umra mara kwa mara, kwa sababu umra na haji zinafuta madhambi. Roa kinavyotoka taka na kutu ndio inapotoa dhambi na ufukara kwa mtu ambaye ana mazoea ya kwenda mara kwa mara. Kwa hiyo safari hii umaskini na ufukara. Walhajjatul mabruratu laysa laha jazaa illa aljanna, na katika pepo ya Allah. Na sote tunaitafuta hiyo pepo, sote tunaitaka hiyo. Wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar. Sisi tunaitafuta hiyo pepo anayosema Allah, nyumba au pepo ambayo macho hayajawaipo kuona wala masikio kusikia, iko vipi uzuri wake. Kwa hiyo mwenye kuhiji asifanye dhambi, asiharibu hija yake. Mimi namzawadia. Na tunajua, tumesikia kutoka kwako kwamba jihad ndio dhirwatu sanam alislam, ndio amali bora kuliko jihad. Mtume akasema lakin afdal al-a'mal hajjun mabrur, vitu faman hajja albayta au i'tamara, yule atakayekwenda kuhiji au wala jidala fil hajj wama tafalu min khairin ya'lamuhu Allah. Mwenyezi Mungu Subhanahu yake maalum, alhajju ashhurun ma'lumat faman farada fihinna alhajj, atakayekuwa ameingia katika hilo jambo la hija fasik, wala jidala, wala asijadiliane mijadala isiyokuwa na maana fil hajj, akiwa katika hija. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala watazawwadu fa inna khaira. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa anawaambia mahujaji mambo ambayo kwa hakika aliyoyakataza yote utakwenda kukuta. Kuoa miongoni mwa mahdhuratul ihram, sema mtu asioe au la asiozeshe, yani kusiwe na muqaddimati jimaa, kumwangalia mwanamke, mambo ya wanawake na shahawati wakati tunaenda kwenye ibada kubwa kama hii. Lakini tulipofika akaniambia nimeona sababu kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelizungumza wa kila hali, wa kila hadhi, kutoka katika kara za dume wapo. Hakuna tawafu ya wanawake peke yao wala wanaume peke yao. Yote haya tunafanya kwa pamoja, sa'i vile vile, kwenye jamaratu vile vile. Jambo hili na kweli, kama umeenda kuhiji hutowaona wanawake wala wanamuendea ambaye wewe ndo mgeni wake Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyewe sema al-ghuzatu au al-mujahidun, wenye kufanya umra kwa ajili ya haji, wote hawa ni wageni wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia katika fadhila za mwenye kwenda kuhiji na kufanya hija kwa upande wa wanawake, ya Rasulullah, je, wanawake ni wajibu? Naam, lahunna jihadun au alayhinna jihadun la qitala fihi, haina mapambano, haina silaha, haina au hajjun mabrur, hija iliyo hiyo ndio hija, ndio jihadi yao. Akina mama cha Zamzam, baadhi yao walisema kweli hii ni jihad, kweli hii ni jihad ya kwenda kufanya tawaf, kwenda kufanya sa'i, alafu kwenda kulala Mina siku wajib min wajibati alhajj, kurudi kwenda kupiga jamratul aqaba siku ya 10, siku ya kufanya tawafu alifadha na sa'i yake, na hatimaye kwenda kufanya tawaf, na baadaye tena kumzuru Bwana Mtume katika Masjid an-Nabawi ambayo ina fadhila nyingi. Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kuizungumza hajjun mabrur, wanachuoni wala riya, hija ambayo haina mambo mawili ndo hajjun mabrur, hija ambayo haukiukwaji wa sheria na hija ambayo haina ria ndani yake wala sum'a. Na wakasema jud, judu ni kutoa, au jaudu ni quality, ufanye kwa ajili ya ubora wa kiwango. Bana hija na vitu vitatu hivi, hakuna dhambi, hakuna ria, Kuna utoaji ndani yake au kuna quality ndani yake, na koja utaiona tabia yake imechomoza. Kwa hiyo mtu kuamiliana na wenzake kwa tabia nzuri ni kitu muhimu sana, na linatokea mara nyingine mahujaji wangu siku nyingine wanapandisha hasira, ihtikakati, labda na mkwaruzano kutokamana na tabia mbalimbali. Vipo vitu vingi vya kukwazana, lakini Muislamu ni yule ambaye Waislamu wenzake wa salama ya mkono wake na vile vile kupata salama ya ulimi wake. Hija yetu na ndiyo matarajio yetu imekuwa hajjun mabrur, na tumerudi kama siku tulivyozaliwa na mama zetu insha Allah. Dua inayosomwa siku ya Arafa, wa inna Allaha la yadnu ala ibadi, sana waja wake, anakuwa karibu, anashuka kwa waja wake kwa vile anavyojua mwenyewe bila tamthili ula. Angalia waja wangu hawa, yani yatabaha bihimul malaika uni shu'than ghubra, wamekuja wamechafuka nywele matimtimu, wanataka nini hawa kama sio rehema zangu? Ishhadu. Sayyidina Umar aliposikia hadithi kutoka kwa Bwana Mtume kwamba inna Allaha yuqri'ukum, Jibril asema atani Jibril, inna Allaha yuqri'uka salam, Mwenyezi Mungu anakupa salam, wa yaqulu innahu qad. Umar kwa ile furaha akamuuliza Mtume, lana hadha khassa au li jami'i nnasi amma, hili la kusamehewa watu wa Arafa, sema lakum khassa waliman ata min ba'dikum ila qiyam as-saa, ila yaum al-qiyam, ni kwa ajili yenu hapa jambo hili atalipata, na si kwa wao tu, na wale watakao waombea, watakao washufaia kwa dua, na wale ambao hawakutuhusia wote Waislamu. Inshallah Mwenyezi Mungu amekubali dua zetu na sote tumekuja maghfuri. Astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal rahim.